Lakini pia za kisiasa, lakini kubwa kuweka amani na utulivu ndani ya nchi. Tunawashukuru sana. Wahashamu maaskofu, leo ni siku yangu ya kwanza kuzungumza nanyi tangu nimekabidhiwa kuliongoza taifa letu. Hivyo basi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba mniruhusu nieleze japo kwa ufupi baadhi ya mipango na mikakati ya serikali kwenye hii miaka 5 tunayokwenda nayo. Kwanza kabisa, kama nilivyoeleza wakati nikilihutubia Bunge, azma na dhamira ya serikali itakuwa ni kudumisha mema yote ya awamu zilizopita na kubuni mengine mapya. Na katika hilo mkazo mkubwa tutauweka katika kueneza tunu za taifa letu ambazo ni amani, umoja, mshikamano, uhuru, muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sambamba na hayo, tumejipanga kuendeleza jitihada za kukuza uchumi ili kupambana na umaskini na tatizo la ajira. Na hapa msisitizo tutauweka katika kuboresha mazingira ya biashara kwa ajili ya ustawi wa sekta binafsi na pia kuzikuza sekta zetu kuu za uzalishaji na uchumi, yani kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda, madini na bila kusahau utalii. Maeneo mengine ya kipaumbele ni kuimarisha ulinzi wa rasilimali za nchi yetu, kuzidisha mapambano dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, na pia kuendelea kuimarisha nidhamu na uwajibikaji katika utumishi wa umma. Kwa hiyo mkituona tunachemka chemka huko, lengo ni kufikia haya ambayo ninayasema. Vile vile serikali kwenye miaka hii 5